Ulishirikishwa ngoma na T-Hits Hawaniwezi. Umetaja kwa wewe ndo mkali au wewe ndo king of macartels. Ni kweli umejikubali kwa ni cartel kubwa sana hapa Pwani au ndo hivi ndo vipi?
Yale mawe ambayo narushiwa najenga nayo nyumba. So mimi ukiniita cartel, nitajiita cartel, waliniita mchawi nikajiita wachawi international. Sijui kama unaelewa.
So hajikubali.
That means mimi whatever unaleta mimi nachukua na nafanya nayo kazi. Namalizana na hiyo story na maisha yanaendelea.
Susumila, tukiweza kuangalia pia on the other hand, Mbosso mlikuwa naye pamoja, labda should you expect any collab? Kwa sababu tukiangalia mtandaoni juzi, mheshimiwa ambaye alikuwa anafaa mheshimiwa lakini alifeli kidogo, alikuwa ni maoni tu, watu wakaanza kusema Susumila Pide, Susumila Pide. Je, kuna collab ambayo mnafanya wewe na Mbosso?
Kwa saa hii siwezi sema kama kuna collab inafanyika.
Kwa sasa hii bado.
Kwa saa hii bado.
Okay. Alright. Na pia tukiweza kuangalia Lavido kwa sasa hii inasemekana kuwa maisha yake sio kama kitambo, manake watu walikuwa na expect life yake iwe poa baada ya kutoa ile EP ambayo alikuwa ametoa ile time watu kuja wakati wa corona ambapo ilikuwa imefunguliwa. Na sasa hii tukiweza kwenda kule Mtwapa tukaona vile ambavyo maisha yako si vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia. Labda je, kwa imeweza kufikia?
Nimeona hiyo story but mimi naweza sema life ni safari. Leo uko vizuri, kesho uko vibaya, haimaanishi ndo mwisho. Ukishaanguka chini, kitu muhimu cha kufanya ama kitu kilichobaki wewe kufanya ni kuamka ama kuenuka. So kila mtu anapitia wakati mgumu. So mimi naweza mwambia tu yeye yuko na talent na I think kila mtu huwa ni vizuri kwanza aende paka hit rock bottom, then sasa awe amejielewa. I believe sahi akiamka ataamka vizuri na strategy vizuri na atapata kitu ambacho anastahili kwenye industry. Yeah.
Na swali moja ambalo ningependa kukuuliza ama watu wengi wametamani sana kulisikia ni kwamba Susumila ni msanii mkubwa na anafanya kazi kubwa, lakini kwa ule muda ambao amekaa kwenye industry mpaka sasa hatujaona akifungua recording label yake, na kuna vipaji vinatokea kila siku. Wametamani kuona Susumila pia labda pengine ana recording label yake ama msanii yake. Labda mipango hii 2024 iko ama?
What works for Diamond might not work for me. Ukiangalia Alikiba ana record label but wale wasanii wake hawaja kuwa wakubwa kama vile Diamond alivyokuza watu wake. Ukiangalia Harmonize naye pia the same. So sio kila kitu ni cha kufanywa na kila mtu. Kimimi na channel nguvu yangu kwa mambo mengine.
Right. Inasemekana kuwa ile event ambayo iliweza kufanyika Governors Fireworks, nyinyi hamkuweza kuperform kwa sababu governor aliyetoka aliondoka na nyinyi, na wale ambao sasa walikuwa na perform kwenye hii event ambayo sasa ilikuwepo ilikuwa ni kwa sababu wao governor yuko. Wewe kwako imekufikia ama unaonaje kulingana na hilo neno?
Si nilikuwa na show Kilifi. Siwezi nikawa kwa kila show. Nilikuwa na show Kilifi na Malindi.
Je, ulipigiwa simu kuna unafaa kuperform?
Nilikuwa na show. Sijui kama unanielewa.
Kuelewa.
So mtu anaweza ona yuko na event tayari. Na sio lazima mimi niitwe, si watu wengine wamefanya. So kuna shida gani? Na about sijui nini sijui nini, wale watu uliona pale most of them ni watu ambao huko nyuma pia sisi tulikuwa tunawapatia show. Dazlah tulimpatia show 20, I think 2019, fireworks ya pale Kibarani, kina Ali Mahaba wamefanya. As in, mimi sioni hata kama kuna shida yoyote. Sijui kama unanielewa. Na I don't believe kwamba mimi naweza nyimwa show. Kwa sababu gani? Show si kitu ambacho mimi napanga. Mimi naamka napigiwa simu tu. So siwezi sema mbona wameninyima ama hawameninyima ama hawata. Mimi nafanya kazi yangu, the rest mtu ambaye anaona tunaweza tuka work na yeye na tukaelewana, well and good. Mtu ambaye anaona hatuwezi work, you never know, maybe pengine zile pesa nasikia huko watu walilipwa pengine singechukua. You never know.
Unasikia walipo shilingi ngapi?
Ai, mimi sijui. Sijui.
Unasikia walipo shilingi ngapi?
Mimi sijui mshahara wa mtu, mimi najua mshahara wangu tu.
Susumila, inasemekana unahama mtaa sana. Ama mtaa sana. Yaani leo uko huku, kesho uko huku, kesho kutwa uko huku.
Je, mawe peke yake ndo hayafai kusonga ama milima. Binadamu lazima atafute maisha.
Au sio? Susumila jamani. Ah basi ambao mafans wako wana expect nini 2024?
Mimi nawashukuru 2024 tunapiga mbele tu.
Crush wako ni nani?
Sina crush. Nimezeeka.
Umezeeka?
Sina time ya crush. Mimi nikiona ni kama nimependa basi.
Unapenda nini kwa mwanamke?
Mimi hata sijui.
Ah, Susumila acha kudanganya. Unapenda nini kwa mwanamke?
Wallahi kwa sababu sio kitu ambacho unaona na macho ama nini. Ni mu click tu.
Lakini kuna kitu ambacho ukiona unasema this one turns me on.
Oh, Kitongo sintata utanitani mione tu. As in, siwezi elezea ni kitu gani exactly, yeah.
Haya, sawa basi, shukran sana and wish you all the best kwa deals kubwa kubwa, una represent County 001 vizuri and
Kabla
Na represent wa Kenya.
wa Kenya,
hujamaliza Susumila, ukikutana na Eko ni kitu gani unaweza mwambia?
Aendelee kufanya kile anafanya. I think anafanya vizuri. Talent yuko nao. Unajua Coast talent ziko. Shida huwa inakuja kwa talent management. Hapo ndo tunafeli. So what ninge advise, yes, yuko na record label kubwa, atafutiwe manager ambaye anaweza kumpeleka. Production ni ile ile, but manager, I think watu wanashindwa kutofautisha record label na talent manager, kwa sababu unaona wale kina Mbosso wako WCB lakini wako na managers wao, unanielewa? Manager wake ambaye sasa yeye ndo wanakaa wanapanga strategy, ngoma itoke isitoke, ngoma imetoka, tunafanya hivi tunafanya hivi, vitu kama hivyo. So I think huku kwetu tunakosa hao watu, na hiyo ndio kitu ambayo inatufelisha, kwa sababu tuko na talents, lakini yule mtu ambaye analeta biashara kwenye talent, sasa ile talent ifanywe hiyo biashara, wengi ambao wanaitwa managers sio managers.
au sio? Shukran sana Susumila kwa muda wako and we love what you're doing. Thank you.
I love what you're doing pia mimi. Happy New Year.
Happy New Year.